Jeff Kirui, KTN News.
Now, President William Ruto's tour in Central Region entered day 3 today in Nyeri County. Now, the tour started on Saturday and will run through Wednesday, when he will open the Naro Moru Level 4 Hospital. Now, Clement Masombo reports on the president's entry on Monday and what he had to say.
President William Ruto continued with his Central Kenya development tour by launching and commissioning projects across Nyeri County. On Monday, the president launched the construction of Ishamara Rutune Road in Mukurweini constituency. The road will connect Nyeri and Murang'a counties.
Vile tumesema hizo barabara zote tutazitengeneza kwa sababu barabara ni ya muhimu, inawasaidia kupeleka mazao yenu sokoni, inatusaidia kwa mambo ya usafiri, inatusaidia kujenga uchumi, na hiyo ndio kazi ambayo tunataka tuondoe umaskini, tupeleke taifa letu la Kenya mbele.
Na ningependa kukuambia your visit here in Mukurweini has very serious historical significance, kwa sababu hakuna rais mwingine ambaye amekalia mamlaka tangu wakati tulipata uhuru alikuja hapa kufanya maendeleo.
Kwamba hao watu wananyanyasa wakulima ya kahawa, ya chai, ya maziwa. Rais amenisimamia hapo nyuma, ning'ang'ane na hiyo watu.
Later on Monday, the president opened Othaya Water Supply Project before proceeding to Tetu constituency, where he opened the Kaigunji Water Project. The water project, whose cost is 826 million shillings, is expected to cover over 2,500 acres and benefit at least 5,000 residents of Tetu.
Kubaliana na sisi wote ya kwamba hii mambo ya maji ambayo tumekuja kufungua hapa leo, hii ni kionjo. Tumekubaliana na Waziri Alice, tunajenga dams ingine 100 Kenya ya kusukuma maji kila sehemu ya Kenya.
Kushukuru sana kwa sababu sasa tukiunganisha maji ya kulima, ile fertilizer subsidize, umasikini na njaa hapa umeisha kabisa. Nĩguo andũ aitũ.
Excellency, we will not let you down. Tuko na programs ambaye they cannot wait to be rolled out. Upande yangu wa maji niko na all these dams that are called the colonial dams. His Excellency has asked for an audit as we are planning to roll out the bigger work of the mega dams.
President Ruto's day 3 ended when he opened a multi-million bus park in Nyeri, another project that cost over 600 million shillings.
Wanajaribu kusema watu waende kufungua masava na nini. Kwani mwaka mmoja imepita na hujui kwamba rais wa Kenya ni William Samoei Ruto? Si hiyo ni wazimu? Si unafiki kabisa? Si ni ukora?
In the evening, the president had dinner with governors from the region at the Sagana State Lodge. On Tuesday, the head of state will hold a cabinet meeting at the State Lodge before holding another meeting with political leaders. His Central Kenya tour will climax on Wednesday when he will open the Naro Moru Level 4 Hospital in Kieni constituency. Clement Masombo, KTN News.
Hi, thank you very much, Clement Masombo. Moving